Matthew Kyalo Bob. Nataka kuambia serikali ya kwamba tuliona wakati juzi ule mbunge wa alikuwa anaitwa aje ule wa Kasabonyo sijui. Ule alikuwa anaitwa Kasipul. Ule mwenye aliuliwa pale Rongai. I mean not Rongai, Ngong Road. I mean Ngong Road, yeah. Na wale wakora waduthi. Tuliona ilichukua tu masaa 24. Usiku tu mmoja DCI wakafanya investigations na wakakuja hapo na ripoti vizuri na wakaambia wananchi kilichosababisha kifo cha ule mbunge. Alikuwa anaitwa Were.
Ni Were, ni yeye.
Si somebody Were.
Ni yeye, ni yeye, ni huyo.
Yeah? Wa upande wa Raila Amolo Odinga, eh?
Yeah.
Na ilichukua masaa 24. So the same way huyo mbunge haki yake ilipatikana kwa haraka. Ndivyo tunaomba the same way kama jamii ya Ukambani tunaomba haki itendeke within 24 hours. The same DCIs who did the investigation for the Kasipul, the Kasipul MP, huyo Were, Odongo Were. The same way mfanyie huyu judge ambaye ni jaji mashuhuri sana, ameweza kuanga dunia kwa sababu ya nini?
Risasi.
Kwa sababu ya risasi from extrajudicial killings by assailants wa bodaboda. Kwa hivyo kama nyi serikali hivyo ndo mna operate siku hizi na mambo na mauaji bana, you are missing the road and you are sleeping off the road, kwa sababu damu ya mwanadamu, nimeishi kusema hapa, iko na majonzi itself, yenyewe inalia. Na nataka kuambia kitengo cha DCI, msije mkatuambia stories za kutuambia hapa uchunguzi unaendelea, uchunguzi unaendelea.
Kwanza ya Mkamba.
No, do it now. By tomorrow we must get a clear reasons as to why that judge was killed. And you have to arrest all the perpetrators and make them face the wrath of the law. We cannot live a country whereby watu wanauliwa then kuna nyamaziwa as if nothing happened, then we move on. No. And I want to tell these people from government. Hii maneno mlianza ya mauaji kutoka enzi ya Gen Z, kisasi cha Gen Z. Nataka kuambia hii mauaji haitaenda unpunished. Kwa sababu nataka kuuliza kwanza huyu mwanamke anaitwa Faith Odhiambo, LSK president. Kwa sababu sasa hivi mshatengeneza listi kubwa ya kucompensate wale ambayo waliuliwa. Huyu judge huyu mwenye amekufa jana yako kwa listi pia, familia yake itapata pesa hiyo milioni 2 mnasema, eh? Kama huyu judge alikuwa na mshahara more than hiyo 2 million, analea familia yake, familia yake mnaenda kupia pia 2 million tuili, na ilikuwa tegemeo kwa familia. So I want to say this kind of a shenanigan deals, and I want to thank also High Court kwa kunullify hiyo maneno ya compensation because it was another criminal offense. Huwezi kuwa unaenda kuua watu then unaenda kupeana milioni 2. Ile manufaa ule mtoto angepeana kwa hiyo familia ingekuwa more than hiyo milioni 200. Kwa hivyo I want to tell you government, stop extrajudicial killings and respect the human rights. Ama mnasemaje wanabunge?
Ni hivyo, si ni hivyo?
Yeah.
Si namna hiyo?
Eh.
Nataka kuambia serikali ya William Samoei Ruto, respect the lives of Kenyans.
Ni hivyo. Yes.
If you have failed to deliver your promises, let the Kenyans suffer in peace.
Yes.
Si mambo ya sasa mmeanza mambo na political witch hunt. Mnaua maloya kidogo kidogo, unasikia mwanasiasa fulani maybe haendi pamoja na government, pia naye ameuliwa. Sijui, no, we cannot live such a country. And if this trend continues, we are going to use the Nepal way. Mliona jana vile Nepal vijana wadogo walifanya, kwa sababu sisi kama vijana wa Gen Z na millennials tulisema round hii haturudi kwa street tena, na si ati tumeogopa, ni kwa sababu tunataka kuwapea nafasi yenu muweze kufanya kazi yenu, msije kusema ni sisi tulitatiza kazi yenu mkashindwa kufanya kazi.
Waweze kurekebisha.
Yes, yes.
Mfanye kazi yenu. Otherwise, kama sio hivyo, tutakutana pale kwa ballot in a Nepal way, kwa ballot 2027.
Yeah.
Tutawanepalize.
Tutawanepalize kwa ballot. Tuko pamoja?
Yeah.
Kwa hivyo nataka kuambia serikali, nimewapea ultimatum ya 24 hours. Mimi kama Kamba spokesperson, I want a valid clear report from DCI on what caused the death of Matthew Kyalo Bob. Asanteni sana. Kenya barikiwe.